Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Rahma Kassim Ali amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinaendelea kuweka mazingira ya kukuza mawasiliano ya TEHAMA nchini. Amesema hayo katika ufunguzi wa semina kwa wataalamu wa TEHAMA. Ufunguzi huo uliofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakili, ambapo amesema TEHAMA ni moja ya nguzo ya uchumi katika karne ya 21, ambapo dunia hivi sasa ipo katika mapinduzi ya viwanda. Amefahamisha kuwa serikali zote mbili zinachukua jitihada za makusudi za kuwatambua wataalamu wa TEHAMA ili kuwajengea uwezo wa kupata fursa za ajira kupitia mafunzo mbalimbali.
TEHAMA ni moja ya nguzo muhimu ya uchumi wa kidijitali katika karne hii ya 21, kwa sababu tunapofanya mageuzi ya viwanda basi lazima utahusisha suala la TEHAMA kutokana na umuhimu wake. Hivyo tunahitaji kujipanga kama taifa ili tufanikishe mageuzi yaliyokuwepo kuelekea uchumi wa kidijitali ambapo shughuli za kiuchumi, kijamii na uzalishaji zinategemea teknolojia za juu kuhusiana na masuala ya TEHAMA. Kutokana na umuhimu huo, serikali zetu mbili zimeendelea kuweka mazingira wezeshi ya kukuza TEHAMA ikiwemo kuwekeza katika miundombinu na kutengeneza wataalamu wa TEHAMA wa ndani ya nchi. Mathalan, Zanzibar imefanikiwa kujenga mkonga na kazi hii inaendelea vizuri.
Mkurugenzi wa mawasiliano Dr. Mzee Mndewa amesema serikali imedhamiria kujenga vituo vya TEHAMA kwa lengo la kukuza huduma za mawasiliano pamoja na kuleta mageuzi ya kiuchumi kupitia mfumo wa digitali.
Au nguzo za digital economic Zanzibar zimeshaanza. Nikiitaja ya kwanza ni internet, ya pili social, matumizi ya social media, ya tatu connectivity kupitia smartphone, connectivity kupitia broadband ya mkongo wa taifa tunayo mheshimiwa, na tunaendelea kwenye kuwawezesha wananchi waweze kutumia hiyo digital katika mambo yao ya biashara, katika mambo yao ya kijamii, katika mambo yao ya afya.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA Bwana Samson Mwela amesema kutokuwepo kwa usajili wa wataalamu wa TEHAMA kumechangia kuvamiwa kwa huduma za mawasiliano na watu ambao hawana utaalamu na kuishauri serikali kuweka ulinzi katika mifumo yake ya TEHAMA.
Ya utaalamu kuvamiwa na wasio wataalamu na hivyo kuathiri ubora wa huduma na wataalamu wa TEHAMA, kwa sababu akitoa mtu ambaye sio mtaalamu wa TEHAMA huduma ile, akisha haribu hasimamiwi na chombo chochote kile, inakuwa ni changamoto pia. Lakini tunapowatambua tunawajengea ujasiri, na pia kutambulika kuna manufaa mengi kwa taifa, lakini pia na kwa wataalamu wenyewe. Hivyo vyote vinaathiri imani ya kushiriki katika uchumi unaoendeshwa na TEHAMA.
Wataalamu 300 kutoka taasisi mbalimbali wameshiriki katika semina ya kuwajengea uwezo kiutendaji katika mfumo wa TEHAMA.